TV. Leo tuko na ndugu Amba Hezroni. Huyu ni mtaalamu wa mambo ya sayansi ya jamii kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na ni msomi wa mambo mbalimbali kama siasa, utatuzi wa migogoro na changamoto za kijamii, elimu, uongozi, siasa na kadhalika. Mr. Amba, karibu sana.
Asante sana Dr. Grayson.
Ndio.
Nimefurahi kuwepo hapa Afrikamojatv siku ya leo.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana. Wewe ni msomi katika mambo mbalimbali na una ujuzi na taaluma kuhusu mambo mbalimbali ya kijamii.
Naam. Naam.
Tunapoongelea umaskini ya sasa, tunaongelea kitu gani?
Tunapozungumzia swala la umaskini kwanza, watu wengi wanaposikia neno umaskini huwa wanaangalia katika level ya mtu mmoja.
Ndio.
Lakini umaskini unaweza ukaangaliwa katika level za mtu mmoja, taifa, bara,
Ndio.
kwa namna hiyo. Kwa hiyo tunapozungumzia umaskini katika level ya mtu mmoja, tunamaanisha ile hali ya kukosa mahitaji muhimu. Mahitaji kama chakula, mavazi, malazi na mengineyo. Lakini kuna mambo mengine kama kukosa elimu. Mtu ambaye ni maskini anakosa elimu kwa sababu kwa sasa kuna jambo linaitwa commercialization of social services. Kwa maana kwamba sasa hivi huduma za jamii zimekuwa ni biashara. Sasa mtu akikosa fedha atakosa elimu, atakosa afya na vitu vingine vyote kama hivyo. Sasa mtu anapokosa hivi vitu tunasema huyu mtu maskini. Lakini katika level ya taifa ni kwamba taifa maskini mara nyingi ni taifa ambalo katika bajeti yake ya mwaka ili taifa haliwezi likajiendesha lenyewe, inakuwa inategemea misaada kutoka mataifa yaliyoendelea. Na nchi nyingi za Kiafrika zipo katika hiyo hali ya umaskini. Tukiangalia katika mabara, unaona bara la Afrika, Latin America huko pamoja na Asia ni mataifa ambayo yana umaskini mwingi. Kwa hiyo umaskini unaweza kaangaliwa kwa namna hiyo.
Okay, asante sana. Sasa umeongelea kuhusu upande wa umaskini, upande wa taifa.
Naam.
Kwa upande wa Afrika, karibia nchi nyingi sana zinategemea misaada kutoka mataifa mbalimbali ya nje.
Naam.
Sasa kwa hiyo, kwa maana hiyo kwamba kwa namna ulivyoeleza, na maana nchi zote za Afrika ni maskini.
Naweza kusema nchi nyingi za Afrika ni maskini kwa sababu ukiangalia kwa mfano huku kusini mwa jangwa la Sahara, mataifa mengi ambayo yapo kusini mwa jangwa la Sahara, ukiacha Afrika Kusini, mataifa haya mengi uchumi wake ni mdogo na unakuwa kwa hatua kwa hatua. Kwa nini? Kwa sababu kuna matatizo mengi ambayo nafikiri tutayazungumza matatizo haya ambayo yanapelekea umaskini mkubwa katika bara letu la Afrika. Kwa hiyo nchi nyingi huku Afrika kusini mwa jangwa la Sahara ni maskini.
Ukipata nafasi ya kukutana na Mheshimiwa Rais wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kuhusu hali ya uchumi na umaskini katika taifa la Tanzania, utamshauri nini?
Naam. Kwa kweli nafikiri itakuwa ni fursa nzuri sana kukutana na Mheshimiwa Rais, kuzungumza naye kuhusiana na swala la umaskini, kwa sababu mimi binafsi kama ulivyozungumza mwanzoni, mimi kwa kweli niliamua kusomea mambo ya sayansi ya jamii, social work. Kwa nini niliamua kusoma social work? Ni kwa sababu kwa kweli umaskini nimekuwa nikiuchukia toka muda mrefu, na nilikuwa nikitafuta fursa za kukutana na viongozi ili niweze kuzungumza nao mawazo nilionayo ambayo yametokana na utafiti wa muda mrefu wa namna ya kupambana na umaskini. Nikikutana na Mheshimiwa Rais, jambo la kwanza nitazungumza naye kuhusu sekta ya kilimo, sekta mbalimbali, lakini ya kwanza ya kilimo. Unaona, kwa mfano katika nchi yetu ya Tanzania tuna ziwa Victoria, tuna ziwa Tanganyika, tuna ziwa Nyasa. Haya maziwa yote yanamwaga maji bure bure tu. Kinachofanyika ni uvuvi tu, lakini hatujafanya umwagiliaji, tunategemea mvua. Lakini Afrika, Tanzania tukiamua kwa dhati kwamba tunaamua kufanya kilimo cha umwagiliaji au scientific agriculture ambayo haitegemei mvua tu, tutafika mbali, tunaweza kulisha Afrika yote. Lakini pia tuna mito mingi inamwaga maji tu, hakuna umwagiliaji unaoendelea. Hata kama upo ni umwagiliaji wa chini. So mimi nafikiri jambo la kwanza kabisa nitamshauri Mheshimiwa Rais kwamba investment kubwa ifanyike kwenye swala la kilimo na Watanzania wajihusishe na kilimo. Watanzania wengi hawajihusishi na kilimo. Kwa nini? Kwa sababu hawana fedha, mikopo hawana, hawajawezeshwa. Umeona sasa? Sasa tungewawezesha wakulima waweze kuzalisha sana kwenye kilimo, mimi naamini kabisa kwamba tungeondoa matatizo mengi sana ya umaskini, kwa sababu kilimo kinakuwa ni sekta ambayo ni pana sana. Kilimo kina improve biashara, kina improve viwanda na kadhalika.
Sawa. Kabla tujafika mbali, ni kitu gani kilichokushawishi hadi ukaamua kuchukua fomu mwaka 2020 Kugombea ubunge?
Naam, nafikiri ndugu mtangazaji umezungumza swala ambalo nafikiri watazamaji wengi walikuwa hawajajua kwamba mwaka 2020 nilichukua fomu.
Ndio.
Ni kweli kipindi hicho nilikuwa nasoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mwaka 2020 nikaamua kuchukua fomu. Kwa nini nilichukua fomu? Kwa sababu siku zote mimi huwa naamini kitu kimoja, kwamba ukiona mambo hayaendi sehemu fulani, usilaumu bali nenda, kwa sababu umeona hayaendi. Wewe mwenyewe ukienda unaamini kwamba ukienda utafanya. Mimi kilichonivuta, kilichonisababisha mimi niweze kwenda kugombea katika ile jimbo ambalo jimbo la Ileje, naam, ni kwamba lile jimbo lina fursa nyingi sana za kilimo.
Jimbo la Ileje.
Ukiamua kuwekeza kwenye viwanda, ukiamua kuwekeza kwenye kilimo, ukiamua kuwekeza kwenye biashara, lile jimbo lina fursa nyingi, lakini zile fursa hazijafahamika. Lakini pia wananchi wa Ileje wana matatizo mengi ya maji, barabara mbovu, yani wanapita kwenye barabara ambazo kimsingi ukiziangalia utaonea wale watu huruma.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo yale matatizo yote yaliyo katika ile jimbo ilisababisha mimi niweze kuamua sasa kwamba naenda kuchukua fomu ili niweze kwenda kuyafanya yote hayo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Naam.
Tuongelee upande wa umaskini, aina ya kwanza ya umaskini ambayo umeongea kwamba umaskini wa mtu moja moja.
Naam. Naam. Naam.
Wewe Mtanzania ambaye ni maskini, ana hali ya chini ambayo kama ulivyoeleza anashindwa kupata ile mahitaji ambayo umeyaeleza.
Mm. Naam.
Utamshauri nini ili afanye nini apate kujikwamua katika hali ya umaskini ambayo inamkabili huyo mtu?
Naam. Asante ndugu mtangazaji, swala ambalo umeuliza ni swali zuri sana. Naomba niseme hivi kwamba umaskini ni changamoto ambayo sio kilema ambacho kinakuwa milele. Mtu anaweza akawa maskini lakini baada ya miaka kadhaa akawa ameondoka kwenye ule umaskini akapata utajiri.
Kwa maana umaskini sio ulemavu yani.
Sio ulemavu. Yes. Umaskini sio ulemavu. Wapo wengi ambao walikuwa maskini, watu walikuwa hawana kitu, lakini sasa hivi ni matajiri, wamefanikiwa sana. Mimi kwa kweli nimejikita zaidi kwenye namna kuwasaidia wananchi mmoja mmoja, level ya familia, level ya mtu mmoja, level ya taifa, level zote, kuzungumza nao kwamba wafanye nini ili waondokane na umaskini. Sasa umeuliza swali zuri, naomba sasa nijibu. Umaskini wa kwanza unaanzia kwenye fikra. Umaskini wa kwanza unaanzia kwenye fikra. Jambo la kwanza kabisa ili uondokane na umaskini, lazima ubadili mawazo yako. Amini ya kwamba wewe unaweza kuwa tajiri.
Yaani kwa maana badili mtazamo.
Badili mtazamo, kuwa na positive attitude. Amini ya kwamba mimi ninaweza kuondokana na umaskini. Na lingine ambalo linaendana na hilo ni kuuchukia umaskini. Chukia umaskini, amini ya kwamba unaweza ukatoka kwenye ule umaskini. Lakini sasa baada ya kufanya yote hayo, nimesema jambo la kwanza, amini ya kwamba unaweza ukatoka kwenye umaskini. Lakini jambo lingine, uchukie umaskini. Watu wote wanauchukia umaskini, lakini sio wote wanaoamini ya kwamba wanaweza kutoka kwenye umaskini. Kwa ukishaamini kwamba utatoka kwenye umaskini, basi anza kitu fulani. Usikae tu. Kwa mfano, unaweza ukaanza kupika vitumbua. Kama we ni mama, kama we ni baba, unaweza ukaamua umepata chochote, hata shilingi 2000, 3000, 5000, nenda kanunue nguo. Ukishanunua hizi nguo, anzisha kitu fulani. Nenda kanunue machungwa, fanya kitu fulani. Anza kufanya kitu fulani. Yaani huwezi ukaondokana na umaskini kwa motivations ambazo watu wanatupatia mara nyingi kwamba utafanikiwa, utafanya nini. No. Unaanza kubadili mawazo yako kwamba mimi ninahitaji kufanikiwa, mimi nahitaji kuwa tajiri. Ukishaamini, la pili, anza kitu fulani. Hauwezi ukafanikiwa kama hujaanza kitu fulani. Anza kitu fulani. Anza kujishughulisha na chochote. Kama unakaa mjini huna kazi, nenda sehemu, nenda hata Morogoro, nenda popote, kaanze kitu fulani ambacho kitakutoa kwenye umaskini. Lakini jambo lingine ni kujifunza kwa wale watu waliofanikiwa. Kwa kweli nikwambie ndugu yangu, wapo watu wengi walikuwa maskini, lakini walipoanza kujifunza kwa waliofanikiwa walifika mbali sana. Namna mbalimbali za kujifunza kwa waliofanikiwa ni pamoja na kusoma vitabu. Kuna vitabu vimeandikwa na baadhi ya watu wengi sana. Sasa ukisoma vile vitabu, ukachukua hatua, utafanikiwa kwenye maisha. Kikubwa ni kubadili mtazamo. Na hii hapa ni shauri mwananchi yoyote anayenisikiliza, hata kama upo kwenye umaskini wa namna gani, badili mtazamo. Amini utafanikiwa siku moja.
Hapo upande wa vitabu,
Naam.
ni kuna mfano nishawahi kusikia Kuna huyu mheshimiwa mbunge wa Kawe, Askofu Josephat Gwajima.
Naam. Naam. Naam.
Ashawahi kutoa mfano kwamba kuna mtu alichapisha kitabu.
Mm.
Kile kitabu akakiita kwamba njia 30 za kuwa tajiri. Akaandika kitabu kwamba mbinu 30 za kuwa tajiri. Alafu baada ya kuandika kile kitabu akamfuata Askofu Gwajima kwenda kumuomba hela amwezeshe akichapisha kile kitabu. Sasa Askofu Gwajima akamjibu, wewe umeandika kitabu njia 30 za kufanikiwa.
Mm. Mm.
Kakisome kile kitabu, utumie hayo maarifa kutajirika. Alafu upate hela ukichapishe. Sasa vitu gani vitabu, kwa sababu kuna watu ambao wanaandika vitabu kama biashara.
Mm.
Kwa hiyo mtu anasoma lakini akimsaidia. Kwa mfano huyo anaandika kitabu lakini yeye mwenyewe hakijamsaidia.
Mm. Mm.
Sasa vitabu gani napendekeza watu wasome au vitabu vya watu gani ambao unawashauri wafuatilie ambavyo wewe umefuatilia na ukaona hivi vinafaa naweza vikasaidia?
Naam, mimi niseme kitu kimoja kama alivyosema Askofu Gwajima. Mimi nafikiri Askofu Gwajima alikuwa sahihi.
Sawa sawa.
Alikuwa sahihi kabisa. Yule kijana ameandika kitabu kuhusiana na kufanikiwa, lakini yeye mwenyewe anahitaji hata hela ya kuchapisha kile kitabu. Kwa kweli hilo inashangaza sana. Nafikiri kwa kweli alikuwa sahihi kabisa vile alivyosema.
Ndio tu.
Mimi ningependekeza kujifunza kwa waliofanikiwa. Ndio maana hapo mwanzoni nimezungumza kujifunza kwa waliofanikiwa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Mtu ambaye bado hajafanikiwa, maanake ana elimu fulani ambayo ilimpelekea kuwa katika ile hali. Katika ile elimu alionayo haiwezi katumika kuleta utofauti fulani. Mtu aliyepitia kwenye umaskini akafanikiwa akawa tajiri, yule akiandika kitu ataeleza mbinu alizotumia kutoka kwenye umaskini.
Yes.
Mfano mzuri, kuna kitabu kimeandikwa na Dr.
Sawa sawa.
Reginald Mengi. Kinaitwaje kile kitabu?
So mfuatiliaji.
I Can, I Will and I Must. Sio? Yule bwana ameandika namna alivyotoka kwenye umaskini, akashauri pia namna ambavyo watu wanaweza kuondokana na umaskini. Yule mtu kwa kweli alikuwa amefanikiwa. Ni vizuri kusoma hivyo vitabu. Kuna vitabu vingine vimeandikwa kwa mfano na Robert Kiyosaki. Ni kitabu kizuri sana, lakini kinaitwa Poor Dad, I mean Poor Dad Rich Dad. Kuna kitabu kingine kimeandikwa na watu kama kina Donald Trump pamoja na Robert Kiyosaki, kinaitwa Why We Want You to Be Rich. Unaona vitabu kama hivyo ni vitabu muhimu sana.
Sawa.
Vipo vitabu mbalimbali vya hapa hapa vya Kitanzania vilivyoandikwa kwa Kiswahili. Nafikiri ukivisoma hivyo vitabu vitakusaidia sana sana kwa kutoka katika dimbwi la umaskini.
Sawa.
Naam.
Sawa sawa. Na mara nyingi mimi mara kwanza naanza kuona ni kuona ITV.
Naam. Naam.
Na mara nyingi wewe ni msomi, una degree na sasa hivi unaenda masters.
Naam, naam.
Na umekuwa ukizungumzia sana masuala sio ya Tanzania tu ya kijamii tu, hata bara la Afrika kwa ujumla.
Naam.
Wewe unaona Afrika inakwama wapi kutoka katika hili dimbwi la umaskini ambayo inaikumba bara la Afrika? Au unashauri viongozi wa Afrika wafanye nini ili bara letu la Afrika kidogo na sisi angalau tutoke uchumi wa chini, angalau na sisi tuwe bara la ambalo lina uchumi angalau wakati mtu aweze kumudu hata chakula, mavazi na huduma mbalimbali zinazohitajika ambazo ni muhimu kwa jamii. Sasa wewe unashauri nini kwa viongozi wa Afrika ili bara letu la Afrika na yenyewe likwamuke, litoke katika dimbwi hili la umaskini?
Mimi nafikiri wananchi wawe makini sana kwenye uchaguzi. Uchaguzi ni jambo muhimu sana ambalo linasababisha tuweze kupata viongozi. Lazima viongozi mnaochagua wawe na sifa za uongozi. Tatizo kubwa la bara la Afrika ni kwenye uongozi. Uongozi ambao unaweza kuita una sifa. Uongozi huwa una sifa zake. Uongozi ambao unaweza kuleta mabadiliko ya kweli na kuwatoa watu katika umaskini una sifa zake. Na uongozi mara nyingi unaanza na vision. Lazima tuchague kiongozi mwenye vision, mwenye maono. Viongozi wa Afrika wenye maono ambao wanaweza kuona mbali, wakaona Afrika mpya kutokea mbali. Unaona sasa? Lakini la pili, viongozi wenye upendo. Mnapokosa kiongozi, mnapopata viongozi ambao hawana upendo, msitegemee maendeleo. Kwa sababu kiongozi mwenye upendo atakuwa na upendo kwa wale anaowaongoza. Kiongozi mwenye upendo hawezi akawa mla rushwa. Kiongozi mwenye upendo hawezi akafurahia wananchi wanahangaika, wananchi wanapata shida, hawana chakula, yeye ananeemeka. Kwa namna yote ile, kiongozi mwenye upendo atakumbuka wale wananchi, atavaa viatu vya wananchi, atakumbuka kwamba katika dunia hii kuna kitu kinaitwa equality au usawa. Atakumbuka kwamba binadamu wote ni sawa na tunahitaji mahitaji. Kwa hiyo atamkumbuka mwananchi wa chini, atamsaidia, atawashawishi matajiri wasaidie wale maskini ambao wako chini hawana kitu. Hata kubali kuona watu ombaomba wanaombaomba wakati yeye ni kiongozi. Mwalimu Nyerere alisema kitu kimoja kwamba Ikulu ni mahali patakatifu.
Sawa sawa.
Na Mwalimu Nyerere alisema Ikulu hakuna biashara. Alisema Ikulu ni mzigo. Ni mzigo kwa sababu ukitembea mtaani ukakuta watu wana njaa, unaona ni mzigo wako. Mwalimu Nyerere alikuwa anaona ni mzigo. Nasa viongozi wetu kwa kweli wanajitahidi, wanafanya kazi yao, lakini tunahitaji waone kama mzigo matatizo tulionayo katika jamii. Kwa hiyo nafikiri tatizo kubwa la Afrika tunakosa viongozi wale ambao kwanza wana maono, lakini la pili upendo. Lingine ambalo naweza kusema ni kwamba Afrika imekosa umoja.
Ndio.
Imekosa umoja. Sisi kama Waafrika tuitawaliwa wote. Tunahitaji tuwe na umoja zaidi katika kufanya mambo yetu. Mambo yanayohusu uhusiano wa kimataifa tuzungumze kama Waafrika, tusizungumze kama nchi moja moja. Tunapozungumza kama nchi moja moja inakuwa ni ngumu sana kufanikiwa. Lakini tukizungumza kama Afrika, unaona kwa mfano Umoja wa Ulaya, kukiwa na jambo lolote wanazungumza kama watu wa Ulaya, kama watu wale waliotutawala. Lakini Afrika unakuta Tanzania inazungumza yenyewe, Rwanda inazungumza yenyewe kwenye mambo ya kimataifa. Sasa ni vizuri zaidi tukawa wamoja zaidi. Mambo yale ambayo yanahusu Afrika tukawa pamoja. Mambo yale yanayohusu usalama wa Afrika tukawa pamoja. Mambo yanayohusu rasilimali za Afrika, maeneo kama Kongo unakuta madini yanachukuliwa tu yanaenda nje. Sasa vitu kama hivi vinaharibu, kwa sababu hizi rasilimali tumepewa kama Afrika, inabidi tuzitumie sisi kama Afrika na sio watu wa nje. Naam.
Sawa sawa. Asante sana.
Naam.
Sasa umeongea kuhusu bara la Afrika. Sasa nikurudishe kidogo kwa upande wa mtu mmoja mmoja.
Naam.
Wewe unahisi wa Tanzania sehemu gani wanaofeli?
Naam.
Yaani wapi wanakwama? Hadi wanakuwa na maisha ya namna hii. Yaani wapi, kipi wanakosea na warekebishe nini ili wapate kwenda mbele na wafanikiwe?
Asante sana, swali zuri sana. Jambo ambalo Watanzania wengi, atuseme mtu mmoja mmoja, tunafeli ni hapo hapo kwenye kubadili mawazo. Kila mmoja lazima abadili mawazo, aamini ya kwamba anaweza akatoka kwenye umaskini. Kwa hiyo kubadili mawazo ni jambo muhimu sana. Lakini la pili ni kuanza kitu. Asiwepo Mtanzania hata mmoja ambaye hafanyi chochote. Asiwepo Mtanzania ambaye anafanya kazi ambazo sio rasmi. Ninaposema kazi sio rasmi, mtu anategemea apige debe. Of course upige debe sijakataa, kuna sababu zake nao, lakini kazi, nazungumzia zile kazi kwamba mtu anaanzisha kitu chake anafanya. Kwa sababu umaskini, tafsiri ya umaskini ni nini? Of course kuna definition ya umaskini, lakini tafsiri ya umaskini ni kwamba hauzalishi, hauuzi.
Sawa sawa.
Hauzalishi chochote, hauuzi chochote.
Wala hauzi chochote.
Wewe ni mnunuzi tu.
Mnunuzi.
Unapokuwa unanunua, manake wewe unatoa pesa kwa watu, wewe huingizi.
Wewe upokee.
Yaani unachopata ni kwa ajili ya kwenda kutoa. Lakini unapouza, manake moja kwa moja wewe utakuwa na kitu fulani ambacho unaingiza. Lakini huzalishi kwenye kilimo, huzalishi, huna kiwanda. Lakini wewe ni kuuza tu, ni kununua tu. Kununua tunawapa wengine. Kwa hiyo ile exchange ya kwamba unatoa na unapewa inakuwa limited.
Safi sana. Wakati tunakaribia.
Naam. Kwa hiyo lingine la mwisho ni kwamba mimi ningependa sana watu wengi kwa kweli, wengine wangependa wafanye kazi, lakini mtu anaanzisha jambo lake, akishaanzisha anakwama kwenye mitaji. Ningependa sana serikali ingewakumbuka hawa watu wajasiriamali na kuwawezesha ile mikopo, wafanye biashara, hata wale ambao hawana dhamana wasaidiwe mikopo ili waweze kuendesha shughuli zao vizuri, kwa sababu kila kitu kinahitaji mtaji.
Aha. Sawa. Wakati tunamalizia, kuna kijana mmoja aliimba kwamba unapata buku, unapata 1000 unatumia 900.
Naam.
Sasa wewe unawashauri nini kuhusu swala matumizi? Yaani mtu vijana sasa vijana anatumia zaidi ya kile anachokiingiza yeye. Unawashauri nini kuhusu swala matumizi sasa vijana na watu wengine ambao wapo kwenye kutafuta kuhusu swala la matumizi?
Kuhusu swala la matumizi kwa kweli, mimi naweza kusema kitu kimoja. Tunapokuwa sisi ni vijana, ujana huu sio sehemu ya kufurahia sana maisha. Ni heri ukafurahia ukiwa umefanikiwa sana. Ujana ni sehemu ya kuinvest, sehemu ya kupambana sana, kutumia nguvu zako zote ili utengeneze maisha mazuri.
Ukishatengeneza maisha mazuri kwa kujibana sana, baada ya miaka 50, 60 huko utafurahia yale ambayo ulikuwa unafanyia kazi. Naweza kufananisha kipindi cha ujana kama mkulima. Mkulima huwa anahangaika sana. Analima wakati wa mvua, wakati wa jua, analima akitegemea atapata kitu fulani. Sasa kwenye ujana huu, sisi kama vijana na watu wote popote ulipo, kwa kweli unachokipata jitahidi kukitunza, kitakusaidia baadaye.
Sawa sawa.
Kitakusaidia baadaye, utafanya mambo makubwa zaidi ukiwa unaweka akiba ya kile unachokifanya.
Sawa sawa sawa.
Naam.
Na mfuatiliaji wa Afrikamojatv, hii ni sehemu ya kwanza ya mahojiano na Mheshimiwa Amba Hezron ambaye alikuwa mgombea ubunge mwaka 2020, pia ni mtaalamu kutoka Chuo cha Kikuu cha Dar es Salaam, mtaalamu wa sayansi ya jamii na elimu mbalimbali na taaluma mbalimbali. Hii ni sehemu ya kwanza ya mahojiano yetu. Tutaendelea na sehemu ya pili siku nyingine. Hii ni Afrikamojatv, endelea pamoja na sisi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mimi naitwa Dr. Grayson Babishomba. Asante sana, tuko pamoja.
Asante sana dokta.
Asante sana mgeni.
Asante sana.
Amen.
Asante sana. Nashukuru sana.